أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنtum tu'adun. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, qudwa yetu, kioo chetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuna furaha kukutana sehemu kama hii, mwezi mtukufu kama huu na siku tukufu kama hii ya leo, tena baada ya kitabu kitukufu. Na lakini pia vile vile kuna huzuni kubwa ya kwamba leo ndio Alhamisi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya Alhamisi hii inayokuja itakuwa si Ramadhani tena, ni mwezi wa kawaida. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafurahia kwamba Ramadhani imekwisha, basi furaha zao kila kukicha zinazidi, na wale ambao wamejua thamani ya huu mwezi, kadri muda unaposonga ndivyo huzuni zinatanda katika nyoyo zao. Cha msingi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yale matendo machache ambayo tumeyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sio mengi, machache. Mwenyezi Mungu hayo machache pia atukubalie insha Allah. Katika hadhara hii, kwa uwezo wake na tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia kuhusu istiqama. Kwa nini tuzungumzie istiqama? Swali, kwa nini tusizungumzie istiqama? Jawabu, kwa nini tusizungumzie istiqama? Kwa sababu ya kuzungumza istiqama ni kwamba mwezi huu umeshakwisha, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa katika ibada mbalimbali, tulikuwa katika harakati mbalimbali, lakini harakati hizi zote ambazo zilikuwa zinafanywa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suala ni kwamba je, tumeamrishwa tufanye harakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake? Jawabu ni kwamba la. Katika maisha yako yote wewe kama Muislamu inahitajika uwe katika harakati za maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu mashaallah wamesimama qiyamul layl. Ramadhani inaondoka, je, na wewe utawacha qiyamul layl ama utakuwa na istiqama yako katika qiyamul layl? Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu walikuwa wakifuturisha watu. Ramadhani inaondoka, je, utawacha kulisha watu kwa sababu wale maskini ambao walikuwa ndani ya Ramadhani wamekwisha? Kuna watu ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wanatoa sadaqat, kupeana watu. Je, mwezi wa Ramadhani unapokwisha, ina maana wale wanaohitaji pia wamekwisha? La, bali wapo na wataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Sasa ikiwa wapo, hakuna haja ya kuacha yale mambo ambayo tulikuwa tunayafanya. Kwa hiyo tubakie katika istiqama zetu, yale ambayo ulikuwa unayafanya katika mwezi wa Ramadhani endelea nayo. Ndio maana ya kuzungumzia istiqama. Istiqama ni nini? Al-istiqama hiya al-istimraru ala ta'ati llahi ila al-mamat. Al-istiqama hiya al-istimraru ala ta'ati llahi ila al-mamat. Istiqama kwa lugha imekuja kwa maana nyingi sana, lakini tusiingie ndani sana, tuchukue maana nyepesi ambayo inaweza kufahamika na kila mtu. Istiqama kwa ufupi, maana yake ni kuendelea kuwa ndani ya taa ya Mwenyezi Mungu mpaka siku unatiwa kaburini, kwamba kile ambacho ulikuwa ukifanya maadamu ni taa ya Mwenyezi Mungu, basi endelea nacho mpaka siku unafunga macho unatiwa kaburini, wewe utakuwa na istiqama. Ina maana kwamba ikiwa wewe yale Kuingia katika wale qalu rabbuna Allah, ni sharti uwe na istimrari katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku inapoondoka. Kwa hiyo yale yote ambayo wewe ulikuwa unayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kabla ya Ramadhani ulikuwa huyafanya, lakini ukayafanya kwa sababu Ramadhani, basi Ramadhani inaondoka, endelea nayo mpaka siku inaingia kufika. Na lau utayawacha yale ambayo ulikuwa unayafanya kwa sababu Ramadhani inaondoka, haujafanya kazi. Na nitakujibu kwa nini hujafanya kazi. Turudi katika aya tumesoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa tafsiri Mwenyezi Mungu asema innal ladhina qalu, hakika ya wale ambao wamesema rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah. Thumma, kisha baada ya kusema istaqamu, wakawa na msimamo. Kitu ambacho tunazungumzia ni hii istiqama, thumma istaqamu. Lakini katika haula, yani mzunguko wa hii aya kuna faida ambazo tutazipata ndani yake, lakini lengo ambalo tunazungumza sisi istiqama katika taa. Thumma, kisha hao watu waliosema kwamba Mola wetu ni Allah, istaqamu, walikuwa sawasawa, wakawa na msimamo katika yale waliosema. Wana nini? Tatanazzalu alaihimul malaikatu, watawateremkia wao malaika. Alla takhafu, wakiwaambia kwamba msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike. Wa abshiru bil janna, na chukueni bishara ya pepo, allati, ambayo kwamba kuntum tuaduna, mlikuwa mmeahidiwa na mkasifiwa. Hiyo ni tafsiri aya. Tuingie katika maelezo. Kila anachokizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikifanyia tadabbur ndani, utakuta kuna bahari ya ilmu. Mwenyezi Mungu asema inna, hakika, hapana shaka, na alosema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaposema kuna watu ambao anawahutubia kuhusiana haya anayozungumza. Kwa hiyo imekuja inna mwanzo, ina maana yale atakayokuja mbele kule usiwe na shaka, wewe tuliza moyo wako. Alladhina, hakika wale ambao kwamba qalu, wamesema. Tubakie hapa katika qalu. Qalu ni kitendo, yani wamesema. Na katika qalu tunaingia katika hadithi ya Mtume alipokuja kuulizwa na yule sahaba Sufyan bin Abdullah, muuliza ya Rasulullah, naomba uniambie neno ambalo ukiniambia wewe sitomuuliza mtu mwingine baada yako wewe. Mtume akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Qul, sema. Ukiangalia hii aya ya Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume hakuna tanaqud, mapingano, zimeoana. Kule Mwenyezi Mungu anasema qalu, walosema, na hapa Mtume akamwambia sahaba qul, sema. Kwa hiyo katika alqaul kuna watu sampuli mbili. Kuna mtu kazi yake ni kusema tu kwamba mimi nasema Mwenyezi Mungu ni Mola wangu, na kuna mtu husema na akawa na istiqama. Sasa hawa ambao qalu wamesema maneno gani? Rabbuna Allah. Kwa nini akasema Rabbuna Allah? Katika Rabbuna Allah kuna kitengo cha aqida, masala ya kiimani. Rabbun ni mlezi. Rabbu maana yake Kiarabu ni mlezi, na walezi wako sampuli mbili, kuna mlezi mwanadamu na kuna mlezi ambaye ameumba ulimwengu na akaulea ulimwengu. Na ukija kwa maana ya mlezi mwanadamu lazima uweke idhafa. Mfano, Rabbul Bait, bwana wa nyumba, Rabbul An'am, bwana wa wanyama. Lakini inapokuja kwa Mwenyezi Mungu hakuna idhafa, ni mutlaq kwamba Mola ni Mola, mlezi ni mlezi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani ambacho kimekufanya ukubali kwamba rabbuka Allah? Si umesema kwamba Allah rabbuka. Sasa kitu gani ambacho kimekufanya wewe mpaka ukubali kwamba Allahu rabbuka ama rabbuka Allah? Hapa huwezi kukubali mpaka utadabbar, ukae chini, uzingatie, uangalie alai llahi, yale maumbile ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyaumba. Utakapoyaangalia akili yako itafunguka, moyo wako utajawa na imani, ule moyo utapeleka ushahidi katika ulimi, utakubali Sababu baba anaweza kukulea katika nyumba yako, akaangalia tasarufati zako zote, kuanzia chakula, mavazi, makazi, kila huduma ambayo unahitaji akaiangalia. Huwa rabbuka, ni mlezi wako. Lakini babako naye ana mlezi wake ambaye ni tajiri wake. Kama si yeye kumlipa, asingekusimamia mahitaji yako. Kwa hiyo tajiri wake babako naye ana mlezi wake. Kwa hiyo silsila inakwenda mpaka mwisho, inafika kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi nyote mnasibishe Rabbuna Allah, mlezi wetu sote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu ameiumba dunia, sisi tuko ndani ya dunia. Kwa hiyo hatuwezi kufaidika na dunia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeisungukisha dunia. Kwa hiyo yeye ndiye mwenye kuipeleka dunia, akaisafirisha dunia, sisi tukaweza kuishi katika dunia namna tunavyotaka. Lao Mwenyezi Mungu ametuleta katika dunia, lakini ardhi ikawa ngumu, tusingeishi. Lakini Mwenyezi Mungu kuisafirisha ardhi mpaka ikatoa mimea, tukakubalika kuishi katika ardhi namna tunavyoishi. Alofanya yote haya ni Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kuyajua yote haya mpaka ukae chini umfikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaingiwa na imani katika moyo wako. Inapokuja imani, lazima utatoa ushahidi na ushahidi wako utakuwa ni kweli. Kwa hiyo wale waliosema, inawezekana unasema qalu, wamesema, lakini huna uthibitisho wa kile unachosema. Sasa mpaka uingie kwamba una thibitisho, ni uwe umefanya utafiti wako wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu imani mtu hakutii, ni wewe uitafute imani iingie, na kadri unavyomtafuta Mwenyezi Mungu ndivyo kadri imani yako inavyojaa. Lakini ukingoja imani ya kuelezewa utaweza kuelewa na kufahamu, lakini ufunguo wa moyo wako bado haujafunguka. Moyo wako umetiwa kufuli, na ile kufuli wewe ndio unafungua. Funguo yake ni akili yako imtafute Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Rabbuna Allah, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu. Basi baada ya kusema kakaa tu, thumma, kisha baada ya kusema kwamba Allah ndiye Mola wao, istaqamu, walikuwa katika msimamo wao ule walikuwa wakikubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wao. Na huyo Mola ambaye wamemkubali alipowaleta katika dunia, aliwawekea sheria na namna ya kuishi, aliwawekea amri na namna ya kuzifuata. Kwa hiyo kama umekubali kwamba Allahu rabbuka, basi istaqima ala taatihi, kuwa na msimamo katika toa yake. Na miongoni mwa taa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na Ramadhani wamezifanya wengi, kubwa zaidi ni swala. Misikiti katika mwezi wa Ramadhani alhamdulillah imekuwa imejaa, lakini karibuni baada ya wiki moja misikiti itakuwa inatoa machozi. Unaweza kulia kwa macho watu wakakuona unalia, na kuna kulia bilisani hali kwamba ile misikiti pia inaungulika. Wako wapi wale wazazi wangu ambao walikuwa katika msikiti? Ina maana walikuwa wanaabudia Ramadhani, Mwenyezi Mungu hayupo. Kwa hiyo kama umekubali kusema kwamba hakuna Allah na ukathibitisha kwamba kweli rabbuka Allah na ukawa na hakika kwamba kweli rabbuka Allah, istaqim ala taati, kuwa na msimamo katika taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msimamo wako utauonesha wakati gani? Baada ya Ramadhani kuondoka. Qiyamu zako utazifanya kama kawaida, sadakati zako utazitoa kama kawaida, usaidizi wako ambao ulikuwa unasaidia maskini utafanya kama kawaida, Qur'ani ambayo ulikuwa unaisoma kwa haraka na kwa muda mwingi sana utaendelea kuisoma. Je, zile durusi ambazo zilikuwa zinafanyika katika mwezi wa Ramadhani zitaendelea ama baada ya Ramadhani durusi zimekatika? Ikiwa yale yote ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani yatakatika, basi hakuna natija ambayo tumepata katika dua zetu, kwa sababu hakuna istiqama. Ikiwa mwezi wa Ramadhani ulikubali kwamba katika kila msikiti kufanyike darsa baada dhuhuri, baada ya asri, wengine baada ya fajr, ziendelee vile vile, itakuwa kuna istiqama. Na istiqama haiwezi kupatikana ila baada ya ithbat, baada ya kuthibitisha kwamba kweli Mola wetu ni Allah. Kwa hiyo tumesema ukishathibitisha utakuwa mlaini wa kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Sasa katika istiqama ziko kaida nyingi, na hizi kaida zimetolewa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kaida ni njia ambayo inakupelekea kufahamu kitu kwa haraka na wepesi zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haiwezi kuwa na istiqama imani ya mja yoyote hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe na istiqama. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na moyo wake hauwezi kuwa sawa mpaka ulimi wake uwe sawa. Kaida nyingine, istiqamatu qalbi wa istiqamatu lisan, kuelekea kwa ulimi na kuelekea kwa moyo. Tukija katika hii hadithi ya Mtume ni kana kwamba anaelezea ile aya ya Mwenyezi Mungu aliposema qalu qalu, mtu huzungumza kwa mdomo. Kwa hiyo Mtume anasema istiqamatu lisan, kwa sababu la yastaqimu imanu abdin hata yastaqima qalbuhu, imani ya mtu haiwezi kuwa na msimamo mpaka moyo wake uwe na msimamo. Kwa hiyo ametaja masala ya moyo, kisha wala yastaqimu qalbu abdin hatta yastaqima lisanu, na moyo wa mtu hauwezi kuwa sawa sawa na istiqama mpaka ulimi wake uwe sawa. Kwa hiyo Mtume akatuonyesha kule qalu, wamesema. Kwa hiyo katika kusema kwako uwe na istiqama ya kweli, unachokisema ndicho. Kwa hiyo kuna watu ambao wana tabia ya kusema lakini kutabikisha maneno na vitendo hakuna. Hiyo sio istiqama. Baada ya kusema na ukathibitisha kwa vitendo na ukafuatiliza na istiqama, unaingia katika hadithi ya Mtume kwamba moyo wako wewe una istiqama nzuri na unakutabikisha maneno yako, vitendo vyako na ulimi wako yale unayosema, basi hapana shaka isipokuwa jawarihuka tatba'u ma fi qalbi, viungo vyako vitafuata amri na yale maneno ambayo wewe mwenyewe umesema. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya mtu mkweli lazima vikusanyike vitu vitatu. Kuzungumza, kila mmoja anazungumza, lakini kufanya ni wachache wanaofanya. Kwa hiyo qalu ni wengi wanaosema, lakini istiqama walionao ni wachache. Kwa hiyo kuthibitisha kwamba wewe ni kweli yale ambayo ulikuwa umesimama nayo katika mwezi wa Ramadhani, kwamba unamwelekea Mwenyezi Mungu na unahakikisha kwamba anta rabbi, wewe ni Mola wangu, basi yastaqim qawluka wa yastaqim fi'luka wa litastaqima jawarihuka, kauli zako ziwe na msimamo, matendo yako yafuate kauli yako, viungo vyako vitakuwa na istiqama katika maisha yako. Kwa hiyo haya maisha ambayo tunaishi sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yasiwe ni maisha ya msimu tu, mwezi mmoja ukiisha basi utakuwa katika hali zetu za kawaida. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu lengo la mwezi wa Ramadhani ni kulea nafsi ya muumini ili azidi kupanda daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hii istiqama ina matunda yake. Matunda yake ni yapi? Ukiendelea katika haya Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaika, hawa watu ambao wana istiqama watateremkiwa na malaika siku ya kuondoka duniani. Alla takhafu wala tahzanu, wale malaika wanatamka wakiambia wale wenye imani kwamba msiwe na hofu wala msihuzunike. Na hii aya imeshabihiana na aya ambayo iko katika sura Al-Ahqaf inayosema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kule Mwenyezi Mungu ametaja hofu na huzuni, na hapa kwenye hii aya Mwenyezi Mungu ametaja hofu na huzuni. Kwa hiyo malaika watakapoteremka kwa wale waumini wanawaambia alla takhafu, msiogope. Kwa nini?